Tunauliza serikali, tutahangaika mpaka lini? Sisi tunataka huduma na tuhudumiwa na serikali yetu. Hatuna ubaya, tunataka tu mtoto huyu kama alipita apatiwe haki yake.
Ni kauli zilizotolewa na baadhi ya wakazi kutoka eneo la Mwangaza baada ya wao kukaa zaidi ya mwaka mmoja bila kuwa na naibu wa chifu.
Tunangoja akuja sasa, mkutano iwekwe, avalishwe nguo hapo na tupewe mtoto wetu akiwa chief.
Wakihutubia wanahabari, wakazi kutoka Mwangaza wameelezea kutoridhika na jinsi zoezi la kuwapea naibu chifu limekuwa likiendeshwa, huku akitaka kuidhinishwa kwake Cecily Naitore Kirango.
Naitwa Ann Muthoni. Mimi ni mmoja wa residents ya Mwangaza. Kile kimetuleta hapa kama wana Mwangaza ni sikitiko kubwa sana kuona ati ofisi sisi hatuna mtu wa kutusaidia katika area ya Mwangaza, na hiyo area, hiyo nafasi, huyo msichana ambaye, huyo mama ambaye ni Cecily Naitore ni mkaaji wa hapa, amesomea hapa na akamalizia hapa, akaolewa hapa, akawa na watoto wakubwa hapa. Kwa hivyo huyu mtoto ni mkaaji. Tunashangaa ni nini, ni siasa duni aina gani ambayo imekuja katikati ili barua yake ikae kwa ofisi kuliko sisi sasa tuwe tunafanyiwa kazi ni kukaa hapa na pale tukienda kutafuta mahali tutapata usaidizi. Tunashangaa ni nini iko hapa, na tunaomba tuangaliwe sisi wakaaji wa Mwangaza, tupatiwe kiongozi wetu ambaye aliweza kupita na nafasi yake iko. Kwa nini akatae kutolewa ndio aweze kutufanyia kazi ile aliuliza na akapita? Kama basi angekuwa hii mambo sasa tunaongea saa hii ingeongelewa wakati ule alikuwa hajafanya nini interview. Interview inafanyangwa ya nini? Inafanyangwa ili waone huyu mtoto ni wa wapi, huyu anataka hii kiti ni wa wapi, na natumai walifanya, na kama walifanya wakajua ni wa Mwangaza, mbona basi tuweke delay hivyo tukiwa tunahangaika hatuna mahali ya kufanyiwa kazi?
Kwa majina naitwa Paul Nkunja, mimi ni mkaaji wa Mwangaza. Na wale tuko nao wako nyuma yangu ni residents wa Mwangaza. Ile kitu imetuleta katika kuleta hii taarifa ni ya kwamba kuna interview ilifanywa na ofisi ya rais ya ma chief. Na hii interview ilifanywa inaonekana imekaa sana, na sisi tumekaa sana bila kuwa na chief. Na tunasikia ruma inaendelea hapa ati chief wetu sio mtu wa Mwangaza. Huyu chief nursery school alikuwa St. Kizito, primary school akamalizia St. Kizito, secondary school, high school akaenda hapa Kiwanjani na akamalizia hapo. Na yeye ni residence ya Mwangaza. Yeye na familia na mama yake na ndugu zake wanakaa Mwangaza. Na hata yeye ameolewa anakaa Mwangaza, na hata watoto yake wote wanakaa Mwangaza. Na watoto wake wamefikia inji ya kuwa na vitambulisho na wote ni wakaaji wa Mwangaza. Sasa ndio tunauliza serikali, kama mama alifanya interview, ni mambo gani ingine inaendelea kusema yeye sio resident ya Mwangaza? Sisi tunasema tukiwa watu wa Mwangaza, Naitore ni mtu wa Mwangaza, ni kweli? Naitore ni mtu wa Mwangaza, na kama wanataka kufuatilia wafuatilie wajue, lakini kile kitu tunajua Naitore ni mtu wa Mwangaza, na afaa kama amepatiwa hiyo chief apatiwe aendelee kututawala, lakini hii maneno ya kusema ati yeye sio mkaaji wa Mwangaza ni uongo.
Kwa majina naitwa Frida Kendi. Mi ni mkaaji wa Mwangaza, na ile kitu imetuleta hapa tukiwa wakaaji wa Mwangaza kwa ofisi ya Assistant Chief haina mtu, na ilhali msichana wetu alifanya interview na akapita, lakini kuna propaganda zimekuja katikati, ofisi iko empty.
Majina mimi naitwa Stanley Mutea. Kitu imetutishia ni kwamba tukasikia Naitore si mtu hapa, alitoka Meru akaja akafanya interview. Naitore ni wa hapa Isiolo. Nakumbuka ni miaka 99 2000 hapo nilikuwa namshonea uniform ya primary school hii St. Kizito. Na hata alipoenda St. Paul pia nilikuwa namsia secondary Isiolo uniforms. Sasa tunashangaa ni aje anaambiwa si wa Mwangaza, anaishi Mwangaza, amezaliwa hapa, watoto wake wenyewe amepata hapa na ameolewa hapa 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 Mwangaza.
Hapa wakielezea changamoto wanazopitia kwa kukosa naibu chifu kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Kama mimi niko na mwanafunzi secondary, naenda na hizi bursary ni lazima istampiwe na kwa chief, lakini hatuwezi pata, tunaenda kuhangaika zaidi ya kiwanjani ili tupate stamp. Na kuna barua ambayo inapaswa kukuja ili huyo mama aingie kwa ofisi na bado haijakuja. Sasa hatujaelewa vile kunaendelea. But sisi tuko na shida kabisa. Vile mnaona wananchi wakiwa hapa ni shida umetuleta. Na kama tumeletwa na shida, serikali itushughulikie tafadhali.
Sasa hivi tulikuwa tunataka kusampiwa mpaka tunaenda kiwanjani ama tunaenda kupembelezana huko Central pande, sababu sisi ni watu wa East. Sasa hiyo ndio tunatarajia sana chifu wetu akuja hapo atutumiange hapo.
Kitambulisho, sisi tunahitaji vitambulisho watoto wetu, hatuna nafasi. Tunataka hata mabarua ya kuendea maji, hatuna msaidizi. Kwa sababu gani ofisi ikae haina msaidizi na wale wanataka kusaidiana wakiwa ni nini inaleta shida hapo? Sasa tuko na ndauti juu hawa wote ukiona wamejitoa wamewacha kazi yao, ni sikitiko na kuhangaika kwingi wako naye. Ni ukweli ama si kweli, wana Mwangaza? Kama basi tunahangaika hivyo, tunauliza serikali tutahangaika mpaka lini?
Sasa wanataka siasa zilizoko kumalizwa ili wapewe haki yao.
Kuna wenye wamekuja kupinga Naito na hatujaelewa ni watu wa aina gani wao, lakini tunajua ni mambo ya siasa na tunasema tafadhali mambo ya siasa iishe ili kwa ofisi tuhudumiwe.
Hiyo kama ni siasa tu, siasa si hatutaki mambo ya siasa. Mtoto wetu kama ameni na alifanya interview na akapita. Kwanza wenye kumfanyisha interview ni ofisi tu ya president. Si walikuwa tayari wamepeleleza, wakajua walikuwa watu watano, wakajua huyu na huyu na huyu na huyu na huyu wanastahili. Sasa waliwezaje akakubaliwa afanye interview kama sio hapa? Wangekubaliwa. Sasa kama ni siasa, siasa tuweke kando. Mwenye alifaulu kunini hiyo interview ni huyo, na ndio Mungu amechagua.
Siasa inaingia, inasemekana yeye sio mtu wa Mwangaza. Inasemekana yeye sio resident wa Mwangaza, ati ni resident wa Meru. Of which huyu mtoto amezaliwa hii hospitali ya Isiolo hapa, amesomea St. Kizito Nursery, amesomea primary school, ameenda Kiwanjani St. Paul's Secondary School, na sasa yeye ni mkaaji wa Mwangaza. I think that person is a resident of Mwangaza. Na sisi tunamjua kama watu, nyinyi watu wako hapa, Naitoo ni mtu ni resident wa Mwangaza. Amezaliwa huko. Amesomea Isiolo. Kwa hivyo Naitoo ni resident wa Mwangaza. Zimetangazwa. They were under public domain. Na wakaenda wakafanya interview. Na ikasemekana yeye amepata hiyo barua, lakini sasa watu wengine wakatokea wasema huyo sio mtu wa Mwangaza. Sasa hiyo ndio imeleta shida ya delayment.
Wakazi hao walisema haya baada ya wao kuwasilisha barua katika ofisi ya naibu kamishna ya kuonyesha kuwa Cecily Naitore ni mzaliwa wa gatuzi la Isiolo kinyume na ilivyokuwa inadaiwa. Langu jina ni Wajombe Kamachu.